Kama Nuru Maloba Okanga naunga Elisha Orwa mkono kwa president la bunge la mwananchi Jacaranda. Ushaiona nikiunga mjukuu tangu achaguliwe? Juu mimi siwezi kuja hapa na wasiwasi ati nikisema one term kuna watu wako huko wananishika longi, sijui nikifika pale wanaanza kuniambia ati fanya hivi. Tunataka uongozi ambayo iko neutral. Mimi kama mtu wa one term nikuje nieleze mambo yangu nitoke. Mtu wa two term akuja aeleze atoke. Na pia Mr. Speaker, lazima heshima ikue. Mbunge wa hapa ni Babu Ogidi Owino, ndio mbunge wa hapa. Uende kwa choo mara 20, upigie mama yako simu mara 30, hata ulali na mama yako. Mbunge wa hapa ni Babu Owino until further notice. Wavunje bunge, watu waingie kwa wapi? Kwa kiwanja. Na Babu atafute ubunge sahi, anatafuta gavana. Kama Mungu atampea tutashukuru. So ukikuja kwa floor ni president, bibi yako ako period, unatusi Babu. Mama yako amekunia, Babu. Baba yako amekojoa, Babu. Ndugu yako hajaoa, Babu. Bibi yako hajatairiwa, Babu. Kwani unafikiria watu ni wajinga kiwango gani? Mimi hata niko na watoto kwa nyumba yangu, ukuje kwangu nituse mara tatu, nimekuacha. Mara nne watoto watakuacha. Sasa hii porojo watu wanaendeleza, ati wao Babu ndiye amepanga kuu, sijui Babu hayuko kwa uongozi ya bunge hapa. Hatukupanga watu wenye wanapinduliwa, sisi ndio tunapindua watu. Kwani Jaomu nani alimpindua? Ni Babu? Randere ni nani? Pia mjukuu alikuwa spika akaenda, amekuwa president ameenda, mpaka 2027 mwezi wa 9 ndiye akanyaga hapa. Akionekana saa hii atajua ni kwa nini kuku inakorodia, inakojoa na inakunia. Mr. Speaker. Mr. Speaker, lazima watu wakuwe na heshima kwa hii bunge. Hii bunge mimi ukiona watu wakisimama hapo wanatoa mfano kwa, na mimi sikasiriki. Hata wakina Ambani wamepata certificate juu yangu, wamesoma certificate ya 8 wako nayo, lakini na driving alikuwa nayo. Kama sio hii bunge imemtengeneza, si amepata? Mwenzetu akiinuliwa apate driving license na amelipia school fees, kwa nini tusishukuru? Kupitia kwa Nuru Okanga. Na hii bunge nikianza kwa kamera walisema mimi ni mwendazimu. Leo hii mwendazimu amefanya watu wa form 4 wanapata faida. Niliwaambianga kuna vitu mbili tofauti. Kuna akili ya masomo ni ya kuzaliwa. Mimi sina ya masomo, niko na ya kuzaliwa. Na hii ya kuzaliwa ndio inafanya mnakuja hapa nyinyi wote. Na Mr. Speaker, mimi nimefurahia sana. Kwa sababu mimi nakuanga nimekuwa nyumbani for 3 months. Sijaiona hii bunge imejaa hivi. Lakini leo imekuja kuona mtu wa standard 8. Si mmejaa? Mnakuanga hapa nyinyi. Si watu wa degree wako hapa. Si watu wa diploma wako hapa. Wamekuja kuona hii sura mbaya, Mr. Speaker. Na mimi nasema Mr. Speaker, kila mtu apewe nafasi. Venye ndugu yangu amesema hapa ati sio kila mara kila sura hii Nuru Okanga kwa media, Nuru Okanga kwa media, hapana. Hata mimi nikae kwa nyumba. Venye nimekaa nyumbani miezi ngapi? Tatu. Watu waongee. Nakaa nyumbani napatiana opportunity, watu hawako. Nikikuja wanaanza kulalamika. Sasa mniachie nafasi nikae kwa kiwanja niwapange. So, Mr. Speaker, mimi hiyo point yangu ya Mr. rafiki yangu ambaye mimi nakupenda na kuheshimu, uongozi yako isikuwe kama uongozi ya watu wengine. Kuwa na uongozi ya matawi. Mtu akikosa, ita mtu, weka pale kando, ita ofisi yako, ongelesha mtu.
Sio mtu hata kitu ameongea mbaya atiwe tumekubani 3 months. Wewe sasa ni 3 weeks. Wewe ni 1 week. Bunge haiwezi enda hata Wetangula pale kwa parliament. Hii ni bunge. And the same time speaker akiwa hapa and Wetangula akiwa pale, huyu na Wetangula hakuna tofauti. Order from above. Ongelesha watu kama watu unajua, sio kila mtu. Na sisi Mr. Speaker tulikuja tukalemewa, watu wa two term wa one term wakabaniwa wote. Sasa two term ndio wanatawala. Tukaleta complaint, haikusikizwa. Ukienda kwa president anasema ati nitaenda kwa speaker. Ukienda kwa speaker, speaker anakuambia president hajaniona. Hey, nini? Tunabaniwa aje sisi wote at once? So Mr. Elisha Orua, ukienda kwa Obinna Show, enda ukiwa strong. Tumekuendorse kama president wa bunge la mwananchi Jacaranda. Hao watu wengine ni others, waende walale. Mr. Speaker, nimetoka hapa, nataka niingie kwa mambo ya mafuta.